Kwenye kuhamasisha watu wajitokeze kwenye kupiga kura tarehe 27 ili kila mmoja aitimize haki yake hii ya upigaji wa kura. Kwa hiyo tumejaribu kuitikia au kufuata maelekezo ya serikali kwenye kuandaa pambano hili. Itafanyika katika mkoa wa Tanga tarehe 16 mwezi wa 11 2024. Kwa hiyo tunakaribisha wote, kila ambaye atakayeweza kufika basi milango iko wazi, anakaribishwa kufika. Lakini swala jingine, tumeangalia sehemu nyingine, hatukuangalia Mafia Boxing peke yake. Wako mabondia wengi zaidi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tumejaribu kukusanya au kuchanganya ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo pambano litakalofanyika Tanga halihusishi tu peke yake mabondia wa Mafia, no. Tumechukua mabondia kutoka kempu nyingine. Tunao Narcos, nafikiri watakuja kuongea kwa kidogo, kusalimia hapa ili watu waweze kuwaona. Tunao na baadhi ya mabondia wengine kutoka katika kempu nyingine watakuja hapa. Kwa hiyo tumechanganya ladha tofauti tofauti kutoka Mafia Boxing, lakini kutoka katika kempu nyingine, lakini pia bila kuwasahau mabondia wa Tanga ambao wao ndio wenyeji kule, ndio wenyeji wetu, na wao pia watashiriki. Nafasi tunayo na tumeitoa nafasi hiyo kwa mabondia wa Tanga ili na wao waweze kushiriki kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo tumejaribu pia kuangalia katika upande wa burudani ili watu waweze kupata ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo tarehe 16 mwezi wa 11 nafikiri ladha itakuwa ni nzuri zaidi kwa kule kuchanganya baadhi ya mabondia kutoka baadhi ya kempu nyingine. Kwa hiyo ladha itakuwa nzuri sana. Tunaombeni sana muwe pamoja nasi tarehe 16 mwezi wa 11, mwezi huu wa 11 2024. Tunategemea kuwa na bouts takriban 17. Bouts 17, na tumejaribu kuangalia muda zaidi. Tumeonelea zaidi kuanza mapema, kuanzia saa 10 alasiri. Mapambano, fight za utangulizi zitaanza saa 10 alasiri kwa ajili ya kuchunga muda zaidi na kutowachosha watu kuweka mpaka saa 8 za usiku. Kwa nafikiri by saa 5 saa 6 kila kitu kitakuwa kimemalizika. Kwa hiyo tutaanza saa 10 mapambano yale ya utangulizi, baadaye yatakuja mapambano mengine ambayo tuko tumeandaa hapa. Tunayo main card yetu. Main card yetu tunaye hapa ndugu yetu Kalolo Amiri ambaye yeye ndio atakuwa main card yetu kutoka Mafia Boxing, ambaye Kalolo yeye atapigana na Lusizo kutoka South Africa na ndio main card yetu. Kalolo Amiri ndio main card yetu, atapigana na bondia kutoka South Africa. Na pambano la Mchanja Yohana ambaye yeye pia atapigana na bondia kutoka Philippines. Tunaye Frenki Shegembe. Frenki Shegembe ambaye yeye pia atapigana na bondia kutoka Ghana. Lakini tunaye Abdalla Kadabra, huyu atapigana na bondia vile vile kutoka Uganda. Kwa hiyo tuna bouts 4 za kimataifa katika tarehe hiyo 11, tarehe 16 mwezi wa 11. Tuna bouts 4 za kimataifa. Lakini tunaye pia vile vile Abdurrahman Magoma, kijana huyu mdogo lakini ana machachari sana, na yeye atapigana na Shouden, atapigana na Haji Juma, atakuwa naye pale Tanga. Lakini tunaye Kato Mchemba ambaye yeye atapigana na Saidi, atapigana na Saidi Wigo. Lakini tunaye Abdalla Twaha ambaye yeye atapigana na Ibrahim Komu. Lakini tunaye Juma Thabit ambaye huyu atapigana na Magambo Christopher. Tunaye Lukmani Kimoko ambaye yeye huyu Lukman atapigana na Bosco Bakari. Tunaye Shauri Athmani Ala Muhumba. Lakini tunaye Yusuf Kileo, huyu atapigana na Hassan Waziri. Tunaye Alan Kamote, mkongwe huyu. Alan Kamote nafikiri wengi mnamfahamu, huyu atapigana na Saidi Zungu hiyo tarehe 16 mwezi wa 11. Lakini tunaye Ramadhan H Ramadhan, huyu atapigana na Salum Nasoro. Tunaye Halima Vunja Bei. Umeona yale niliyozungumza. Tumechukua ladha tofauti tofauti, hatukuchukua wanaume peke yake. Safari hii Tunao mpaka sawa sawa, eh? Kwa hiyo Halima Vunja Bei tunaye huyu, yeye atapigana na Halima Bundala. Bandola, eh? Samahani sana jana. Ulimi kidogo umeteleza. Halima Vunja Bei atapigana na Halima Bandola. Tunaye Oscar Richard yupo hapa. Huyu atapigana na Paul Magestai. Oscar Richard atapigana na Paul Magestai katika hiyo tarehe 16 mwezi wa 11. Lakini tunaye Saidi Mundi, huyu atapigana na JJ Ngotiko. Tunaye Mudi Dame, hao ni mabondia wa Tanga, tumewachanganya. Mudi Dame atapigana na George Dimoso. Sawa sawa. Na tunaye Mustafa Jafar, huyu atapigana na Ramadhani Jumbe. Tunaye Abdul Musini, yeye atapigana na Godfrey John. Kwa hiyo hawa ndiyo mabondia watakaoshiriki pambano hilo la tarehe 16 mwezi wa 11. Tunataraji kuwa na mapambano mazuri zaidi, yenye kuvutia zaidi, yenye spidi zaidi na yenye ushindani zaidi. Kwa hiyo tarehe 16 wote kwa pamoja twendeni katika mkoa wa Tanga kushiriki katika pambano hili. Kama kuna maswali, kama kuna mawili matatu, nakaribisha kwa muda huu. Kwanza viingilio ni kule katika swali lako la kwanza, viingilio vyetu ni rafiki sana na tumejaribu kuwafikia watu wote. Hatukuangalia tu watu ambao wenye uwezo fulani, hapana. Viingilio kawaida itakuwa ni shilingi 5,000, lakini VIP itakuwa ni shilingi 10,000.
Mafia kama imekuwa sasa hivi ndio dili naona ambalo mabondia wote hata naokutana nao mimi mtaani, unajua mimi nakaa sana mitaani unajua kuliko wasanii wengine. Mabondia wengi hata mimi wakiniona, bwana vipi bwana Chidi bwana inakuwaje bwana pale Mafia vipi bwana tuingii pale, si umeelewa sio? Kwa hiyo kitu ambacho waandishi wa habari kinatakiwa mkiongelee, sio kuwauliza sana maswali ya mabondia, lakini kitu ambacho takiwa kukiongelea ni kwamba Mafia sasa hivi hii ndio ngumi sasa hivi inayoongelewa, iliyoamua kusimamia na kupromote na kutengeneza ngumi. Sijui mmenielewa? Yaani hawa mabondia ni mabondia, lakini Mafia hii imekuwa sasa hivi ndio ngumi yenyewe sasa. Si umenielewa?
Asante.
Si umenielewa? Kwa hiyo mabondia wetu apigwe asipigwe, lakini manake itakuwa leo, kesho, kesho kutwa, mwakani, mwaka unaofuata, mwaka unaofuata, mwaka unaofuata, yani mpaka watu watakaa sawa.
Umeeleweka.
Lakini cha msingi ni kuendeleza ngumi, na sehemu yetu mnaiona au vipi bwana, na watu mnawaona na mabondia mnawaona, si umeelewa? Kwa hiyo mimi ilikuwa pointi yangu ni kwamba tuombe sana dua, tuendelee mbele na mbele na mbele na mbele.
Chidi Benz, tunashukuru umeeleweka. Wacha tumalizie hapa. Jamani, kuna swali kwa nani?